Mwaka 2018/19 tulifunga takriban biro 291, na baada ya kufunga zile biro tulizitaka benki na taasisi za fedha zitoe huduma za kubadilisha fedha za kigeni, na mabenki yote yaliitikia huo wito. Tuna mabenki ambayo yana matawi 978. Kwa pamoja na kwamba tumefunga mabiro 291, tayari tuna huduma ambazo zinapatikana kwenye matawi 978 ya mabenki. Sasa zile biro zilipofungwa kuna uchunguzi ambao ulifanyika na kuna baadhi ya mabiro uchunguzi umekamilika na wameshachukuliwa hatua na wamerudishiwa fedha zao. Kwa sasa hivi tunavyoongea tuna biro kama 17 ambazo bado hazijarudishiwa fedha zao, kwa sababu hizi biro zina michakato ambazo wanapaswa wamalize na Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwa sababu kuna makosa ya kodi yaligundulika kwenye hizi biro, kwa hiyo hazijarudishiwa fedha zao mpaka watakapomaliza michakato yao na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Watakapokuwa wamemaliza, wana haki ya kuchukua hizo fedha, ziko Benki Kuu, ziko salama na ni mali yao, sio mali ya serikali.
Pengine mchakato huu unaweza kuchukua muda gani? Kuna muda ambao mmeweka deadline kwamba hadi hapo wao wamemalizana?
Sisi hatuwezi kuweka deadline. Kama nilivyosema, ni michakato kati ya hao wenye hizo bureau de change na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo watakapo kwa kasi ya ushirikiano ambao watafanya na TRA ndio itadetermine lini wanaweza kupewa pesa zao.
Na hizo bilioni 17 ni za Arusha, Dar es Salaam?
Ni za Dar es Salaam. Kwa Arusha tulishamalizana. Walisharudishiwa pesa zao zote pamoja na vifaa na nyaraka. Kwa hiyo kwa Arusha tushamalizana nao. 17 nazoziongelea ziko Dar es Salaam. Ni sheria mpya kama tulivyokushasema kama Benki Kuu. Ili urudi kwenye biashara ya bureau de change lazima ukidhi vigezo vipya. Kuna kanuni mpya ziko kwenye tovuti ya Benki Kuu zina vigezo vipya. Kwa mfano mtaji bilioni 1. Kama unaweza kukidhi mtaji wa bilioni 1 na matakwa mengine yote, then utapewa nani? Utapewa kibali cha kurudi kwenye biashara. Lakini pia nisisitize, kama kuna biro ilikuwa na makosa ya utakatishaji fedha haramu, haitaruhusiwa kurudi tena kwenye biashara. Yaani watu ambao walikutwa na makosa ya kutakatisha fedha haramu hawataruhusiwa kurudi tena kwenye biashara.
Shukrani.